Asante mama.
Nakataa roho zote za kuzimu, roho zote za majini, nakemea katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya hai, na Mungu hai, na Mungu usababishe sababu, usababishe sababu, kuzimu kwa sababu uwe na kuzimu, uwe na uzima na hela katika uzima na hela katika sambaratisha vibaya, sambaratisha vibaya vyote katika Yesu Kristo, katika Yesu Kristo, na Mungu moto, na Mungu moto, usababishe sababu, usababishe sababu, kuzimu kwa sababu uwe na kuzimu, uwe na uzima na hela katika uzima na hela katika sambaratisha vibaya, sambaratisha vibaya.
Sasa Salama, na hiyo ndio itakuwa kazi yako ya kwanza. Nenda kashughulike na hao watu.
Huyu naye
Uhuru uko wapi Sinza? Amani iko wapi Sinza? Upendo uko wapi Sinza? Furaha kuna. Oh, ah, mm, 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 mm.
Paula, nimekutazama kwa muda mrefu sana, lakini inaonyesha ni mtu mwenye mawazo ya mbali sana. Shida ni nini haswa?
Namfikiria sana baba yangu. Haikuwa na haja ya yeye kuwashikilia wale watumishi wa Mungu pale ndani. Hata kama yeye hana haja ya kulisikia neno la Mungu, lakini katika mji wa Sinza kuna watu wanataka kulisikia neno la Mungu.
Ni kweli, lakini swala usilolijua, mimi nimekuja hapa kama msaada wako.
Msaada gani unaozungumzia wewe? Na wakati wanakufahamu tu kama kijakazi wa baba yangu.
Paula, siku zote nadhani unaniangalia kwa jicho hilo, lakini mimi hapa sijaja kwa ajili ya mzee Makoe. Mimi nimekuja hapa kukutoa wewe katika hiki kifungo.
Kifungo gani unachokizungumzia wewe?
Mlikuwa mnaniteta? Okay, akija nileta hicho. Mzee Makoe baba yangu yuko wapi?
Huyu naye nadhani tutazungumza wakati mwingine.
Iwema, wema, wema, yelele mama wema. Ati wema, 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 yelele mama wema.
Baba, kama ulivyoniagiza, nimehakikisha nifanye kazi yako kwa ufanisi. Gambushi nzima nimeteketeza na hakuna mdudu hata mmoja niliyemwacha.
Safi sana kijana wangu, naona sasa umekuwa na unastahili kukukabidhi mikoba yangu yote.
Sawa baba, kama nilivyokuambia hapo awali, siwezi kuikimbia asili yangu hata siku moja.
Safi sana, wewe ndio jembe langu na lazima nikuongezee nguvu zaidi.
Mungu wangu, kumbe Karama ni mtoto wa mzee Makoe. Siku zote nipo na huyu mtu nikijua ni binadamu wa kawaida, kumbe ni shetani. Na huyu Paula naye. Hapa nimejichanganya. Sasa ni kwa nini nilimsaidia? Mungu Baba, Mungu Baba, naomba uipokee nafsi yangu, nakuja kwako saa hii saa hii. Jamani mimi.
Wewe hivi wewe, ni mara ngapi nimekuambia achana na hizi chokochoko? Eh?
Kumbe mganga. Ila mimi niko hapa namsubiria tu rafiki yangu.
Ah, una bahati. Ungepakwa.
Naijua hiyo.
Pakwa midawa ya mzee Makoe hapo. Pambana na majini tu. Kila unakoenda uganduki.
We.
Yeah. Ah, twende ukamwone rafiki yako. Wewe. Kaa mbele, unakaje nyuma?
Oh, ah, Sinza, Sinza, oh Sinza, nani atuokoe? Ah, bwana, mazingira yenu mazuri sana. Ah, alafu bwana, kusema kweli mimi sijapenda, nimeona nikwambie tu. Kuna huyu mtu anayejiita mganga huyu. Hivi ni kwa nini anapenda sana kunifuatilia? Yaani kila ninapokuwepo huyu hapa, kila ninapoenda huyu hapa nyuma yangu. Mimi sijapenda. Mimi sijapenda. Umwambie. Ah. Sijapenda kabisa.
Karama, samahani kwa kuingilia mazungumzo yenu.
Paula, pia naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea hapo awali. Maana nilikuwa sijui kama wewe ni ndugu yake Karama wa damu. Sieti eh?
Usijali. Hata hivyo nishakusamehe na nishasahau muda sana.
Oh.
Lakini nilikuwa nakuomba utupishe, tuna mazungumzo kidogo.
Oh. Usiwaze kuhusu hilo, maana hata mi pia nilitaka nijiongeze. Ah, sawa.
Eh.
Rama, ilikuwa ina haja gani na wewe kurudi hapa kwa mzee Makoe?
Unamaanisha nini? Hujapenda ujio wangu au hujapenda kuniona?
Haikuwa na sababu ya kuja na kutumia nguvu zako kwenda kuwateketeza wale watumishi.
Inaonekana umekuwa sasa, mpaka nafikia tu unashindana na amri za babako. Ila naomba kukumbushe kitu, hata siku moja sikio haliwezi kuzidi kichwa.
Sina maana hiyo, ila kuna kitu naona hakipo sawa. Kwa sasa hivi hauwezi ukanielewa, ila ipo siku utanielewa.
Wema, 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 yelele mama wema. Ati wema, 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 yelele mama wema. Ati au wema.
Hakuna sababu ya kuendelea kukaa na hili. Na hata hivi nimetumia muda mwingi sana kumdanganya mzee Makoe, lakini bado hajaweza kuniamini na hata kunikabidhi ile fimbo yake. Hapa sasa sina namna, inabidi tu nimueleze Paulo ukweli ili aweze kuwa msaada juu yangu.
Wema, wema, yelele mama wema. Ati au wema, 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 yelele mama wema. Ati wema,
Njunju, imekuwaje huko hapa na wakati mimi nimejua umeondoka na mzee Makoe?
Ni kweli mimi leo nilimwambia siko vizuri, na ndio maana akaamua kwenda yeye mwenyewe.
Imekuwaje leo mzee Makoe kaondoka ameacha mkono wake wa kuume chini?
Ya, na ndio maana nimebaki hapa kusudi nikueleze kila kitu.
Sawa Njunju, nami nimetega sikio langu ili kusikia ni kitu gani unataka kuniambia na ni kwa nini uko hapa.
Kuna mambo nitakiwa wewe uyatambue na uyajue, lakini endapo ndakuambia isije katokea mzee Makoe akajua siri hii, kwa sababu na imani akijua hatuniacha salama.
Hebu sasa niambie, ni kitu gani hicho?
Ipo hivi.
Uhuru uko wapi Sinza? Amani iko wapi Sinza? Upendo uko wapi Sinza? Furaha kuna